Naomba tufunike macho ili nipate kuomba. Mungu Baba, Muumba mbingu na nchi, wewe ndio uliyetukusanya mahali hapa, watu wako uliyetuumba, na tuko tayari Bwana kusikia neno lako uliolituma kwa ajili ya taifa la Tanzania. Asante kwa majira haya, asante kwa uongozi wako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wangu, na kushukuru kwa upendo na kwa neema yako Baba. Naomba utufungue ufahamu tukasikie na kuelewa kupitia jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Amen. Amina. Basi sasa tayari nimeshafungua kwa maombi, niko tayari kuingia kwenye tukio halisi. Tukio halisi nalianzia hapa sasa. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Yohana William wa kanisa la Neno la Unabii. Nimekuja tangu 2017 katika mkoa wa Iringa. Namshukuru Mungu, naendelea na huduma ya kumtumikia Bwana Yesu. Sasa tukio lililotukusanya ni haswa kuhusu taifa la Tanzania, nikiwepo na mimi ndani ya taifa hilo. Na uhalisia wa jambo hili linahusu maombi ya Tanzania Tubu kwa Yesu. Ilikuwa ni mwaka jana tarehe 28 Desemba. Tulikuwa tunaendelea na ibada zetu, lakini na maombi. Katika kuendelea na maombi, nikakumbushwa jambo. Jambo nililokumbushwa ni mwaka huo huo nilipewa jambo linalohusu taifa letu na mambo magumu yanayohusu uovu. Kitu alichonikumbusha ni kuhusu mtumishi mmoja ambaye anaitwa Marendeja Makashi. Alikuwa kwenye kufunua kile ambacho Yesu alimuonyesha. Na mimi katika ile eneo alichokiona nikakitazama. Ndipo nilipopata mzigo wa kuingia kwenye maombi, kwa sababu nimepewa kuomba, kumuuliza Bwana Yesu, hili jambo ambalo huyu mtumishi wako Marendeja Makashi amenena kwa habari ya taifa la Tanzania na amenena kwa habari ya kanisa, Bwana ni kitu gani? Akisema Tanzania amenisema mimi, akisema kanisa amenisema mimi. Bwana Yesu majibu aliyonijibu akaniambia, ndivyo ilivyo. Bwana Yesu akanijibu, ndivyo ilivyo. Yale aliyosema ndivyo ilivyo. La pili akaniambia, sikukuambia, sikuwaambia kuna jambo litatokea Tanzania? Mbona wewe unajua? Kwa kweli pale ndipo nilipopata mzigo, nikasema kama mambo yako hivi haiwezekani, siwezi kukaa kimya, siwezi kunyamaza, nahitaji kitu hapa Bwana. Jambo alilonielekeza ni kuingia kwenye maombi ya toba kwa Tanzania nzima, kutubu kwa ajili ya taifa letu. Na maongozo yale akanipeleka kwenye maandiko matakatifu. Kitabu cha kwanza alichonipeleka ni Marko 2 na mstari wa kwanza mpaka wa 5. Naomba tusome Marko 2. Marko 2 Mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: akaingia Kapernaumu. Tena baada ya siku kadhaa wakaza, akasikiwa kwamba yumo nyumbani. Wakamkusanyikia watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wamemletea mtu mwenye kupooza, akachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakisha kuivunja wakateremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Mstari wa 5. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Neno hili aliniambia Bwana Yesu mwenyewe. Nikasema, mbona Bwana umenipa neno hili na unataka tuingie kwenye maombi ya toba Tanzania, maana yake nini? Akaniambia, uovu unaoonekana kwenye nchi yako Tanzania unafanana na yule baba aliyepooza, waliomchukua wenzake wanne. Nikamwambia, na wale watu wanne waliomchukua? Akaniambia, wale watu wanne waliomchukua, ndio maana nimekwambia ingieni kwenye maombi ya siku 7. Tena tamka waziwazi kwamba Tanzania tubu kwa Yesu. Nikasema ni sawa, lakini taifa letu la Tanzania tunalielewa lilivyo na imani nyingi. Akaniambia sawa, fungua kitabu hicho hicho cha Marko 2 na mstari wa 10, soma. Twende tusome kwa pamoja. Marko 2 na mstari wa 10. Biblia inasema, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambiapo yule mwenye kupooza. Bwana asifiwe. Akaniambia hili neno mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Akaniambia nenda waambie Watanzania wote, mimi Yesu ndiyo nina amri duniani ya kusamehe dhambi. Maombi yenu ya toba taifa zima la Tanzania leteni kwangu. Hicho ndicho alichoniambia. Nikasema niko tayari. Nikaanza kutangaza kwa kanisa langu nalo lihudumia, lakini haikutosha. Nikaendelea kupaza sauti barabarani, mitaani, bado ikawa haitoshi. Nikaambiwa niwaalike wanahabari, niende niwaambie hili tukio sio tukio la kawaida, sio tukio ambalo ni tukio la dini wala dhehebu, ni tukio la taifa zima la Tanzania. Nikajitahidi kufanya hivyo, lakini akanieleza, akaniambia wanadamu wengi hawanijui mimi Yesu kuwa ni nani yao. Nikasema kwenye yale majadiliano kwa mimi, akasema fungua kitabu cha Mathayo, fungua kitabu cha Mathayo 28.
Mathayo 28 na mstari wa 18. Biblia inasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Narudia, Mathayo 28 mstari wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Akaendelea kunielekeza mamlaka alionayo Yesu sio mamlaka ya dunia hii, sio mamlaka ya wanadamu, sio mamlaka ya taifa moja, ni mamlaka ya uumbaji mbinguni na duniani. Akanieleza wakati wa Nuhu, akanielekeza kuwa yeye ndiye aliyekuwa anaongea na Nuhu, na yeye ndiye aliyeleta gharika, na yeye ndiye aliyemweleza Nuhu atengeneze safina. Nikaendelea, akanipeleka kwa Ibrahimu, akaniambia mimi ndio nilikuwa nasema na Ibrahimu kupitia maombi yake na ufahamu alio nao, lakini akaniambia niliwahi kumtokea Ibrahimu nikiwa na watu wawili. Wale niliokuwa nao hawakuwa watu, walikuwa ni malaika. Lakini nilimtokea Ibrahimu na nikasema naye, naye akanielewa. Nikasema, mbona tunaonekana Tanzania tumepewa mambo magumu? Umeongea mambo magumu sana. Umesema uovu wa nchi umekuwa mwingi kama bahari. Ndipo aliponiambia, akaniambia, sikiliza, nyinyi wanadamu kuna kitu hamkielewi. Nikasema, Bwana, ni kitu gani? Akasema hivi, uovu ni sawa na maji yaliyo ndani ya ndoo na yamefunguliwa, ile ndoo imekingwa bombani. Kwa kadiri msivyotubu kizazi na kizazi, uovu ule haujatubiwa, kila unapotendwa uovu unaongezeka. Nikasema, unasemaje Bwana? Akasema ndivyo ilivyo, kila mnapoendelea kutenda uovu alafu hautubiwi, ndivyo uovu ule unaendelea kuongezeka, na mwisho wa kuongezeka huwa unajaa na kumwagika. Nikasema, kwa hiyo tupoje? Akasema ndivyo mlivyo Tanzania. Nikasema tutaponaje sasa? Tutaponaje? Akanipa neno hili, kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Amosi 3 mstari wa 7. Anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Narudia, Amosi 3:7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Nikasema, Bwana, una maana gani? Akasema hivi, kabla sijaenda Sodoma na Gomora kuwachoma moto wale watu, nilianza kumfunulia Ibrahimu, na Ibrahimu akaanza kuniomba kuanzia watu 50 wenye haki wakiwepo Sodoma na Gomora utawaangamiza pamoja na ovu. Anasema Bwana alikataa hata waangamiza. Ilifikia mpaka watu 10. Ibrahimu anaomba Iwezekane wasamewe, lakini Bwana alisema wakiwepo watu 10 haangamizi Sodoma na Gomora. Lakini akasema ninaenda kuangalia huo uovu ulionifikia mbinguni ni sawasawa na wanayoyatenda. Anasema akaenda akakuta hata watu 10 hawapo, walikuwa watu watatu tu, Lutu, watoto wake wawili. Hata mke wa Lutu alikuwa muovu, ndiye aliyegeuka kuwa nguzo ya chumvi na ndiye aliyeipindua Sodoma na Gomora. Akaniambia tena, kama Watanzania tutalikubali hili kwa haya tunayoyatangaza ni kweli Bwana Yesu ametutuma. Tunahitaji kuogopa, tunahitaji kubadilika, tunahitaji kuwa watu wengine. Kuna mambo makubwa ameyaongea. Tanzania nzima imeonekana damu tupu, kila ukikanyaga ni damu, kila ukikanyaga ni damu. Imeonekana Tanzania nzima ni jangwa, hakuna kinachoota. Imeonekana Tanzania tsunami imepiga mji wetu, na imeonekana Tanzania watu wanatoa makafara ya binadamu wenzao kupata mali na vyeo. Akasema lingine, Tanzania hawamuogopi, wanamdharau Yesu. Akaniambia kwa mambo haya ambayo nimeshafunua, nimeshasema, alafu watu wakakubali kuingia kwenye toba, na mimi nitakuwa tayari kuwasamehe, nitakuwa tayari kuwaponya na kuwabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia kitu kingine, akaniambia kitu kingine ambacho nacho ni cha maana sana. Kwenye kitabu kile cha Samueli, Samueli wa pili, wa kwanza 2 mstari wa 7 na wa 8. Samueli, twende wa kwanza 2 mstari wa 6 na wa 7. Samueli anasema hivi, mstari wa 6, Samueli 2:6 na 7. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ndiye anayeyatenda yote, ndiye anayefanya vyote. Tukikubali kukubali kuomba akasikia, tunapona. Twende Yeremia 29. Yeremia 29 mstari wa 12. Biblia inasema hivi, 12 13. Yeremia, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitasikiliza. 13. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Tusikilizane wa Tanzania, tunahitaji jambo hili, twende kwa mioyo yetu yote, tuungame kwa Yesu, tuungame dhambi hii kwa Yesu. Hii dhambi na uovu hauna baba, hauna mama, hauna maskini, hauna tajiri, Ni uovu wa taifa zima la Tanzania. Sisemi haya niwatishe, nawaambia ukweli kabisa, nawaambia ukweli. Ngoja niwaambie, Bwana akasema, ikiwa nimemfunulia mtu mmoja akajua juu ya taifa lake kuna kitu kibaya, asiwaambie wale watu, mzigo wa uovu wa taifa lile ataubeba yeye. Lakini akiwaambia wakikataa, kila mmoja ataubeba mzigo wake. Watanzania tunahitaji kutubu. Haya sio maombi ya dini wala dhehebu, na ndio maana amenipa maongozo niwaite waandishi wa habari, na Mungu awabariki kwa kuwa mmetii. Mzee wa kanisa amesema mmefanya kazi ya Mungu, na mimi nasema Mungu awabariki. Ni kazi ya nchi yetu. Sisi ndio tunadaiwa, sisi ndio tunahitajika. Na ngoja niwaambie uwazi, taifa la Tanzania, mlango uliobaki wa nafasi ya kupona umebaki wa machozi. Maneno haya kayasema Yesu mwenyewe. Narudia, mlango wa huruma na kupona kwa Tanzania umebaki wa machozi tu. Bila machozi yetu kulia na kutubu kwa Yesu mwenyewe haiwezekani. Haiwezekani. Nawaambia ndugu zangu, sikiliza alichoniambia kitu kingine ambacho ni cha ajabu sana, nilimshangaa. Aliniambia hivi, mwaka 1994 kuna mtumishi wa Tanzania anaitwa Lazaro, askofu mkuu mstaafu wa Tanzania Assemblies of God. Aliwahi kuona kama ninavyokuambia mimi leo, na aliona kwa habari ya nchi nyingine ambayo sio Tanzania, lakini yeye ni mhubiri wa Tanzania. Kile alichokiona, aliona kama kisanamu cha mtu ambaye ni mifupa mitupu kinawakawaka. Sisi tumezoea tukiliona jambo ambalo tulielewi huwa tunakemea kwa jina la Yesu. Akaanza kukemea, anakemea kile kitu hakitoki. Bwana Yesu huyu aliyenipa leo kuongea na taifa zima akamwambia, hii ni roho ya mauti inakwenda Rwanda. Nenda kawaambie watu wa Rwanda waingie kwenye maombi ya kutubu kwangu mimi Yesu niwaponye. Mtumishi wa Mungu yule alifanya kama Bwana alivyomwagiza, lakini alipofika kwenye nchi ile walipuuza ule ujumbe. Kilichotokea ni kibaya, tunafahamu. Lakini kumbuka ile Amos hafanyi neno asipowajulisha watumishi wake. Ni taarifa wa Tanzania. Tusiposhituka mambo yaliyoko kwenye nchi yetu tukaingia kutubu kwa Yesu, nataka niwaambie hatuko salama. Nasema mbele za Mungu, hatuko salama. Ujumbe huu ni wa machozi, ni wa kuugua na kulia popote ulipo Mtanzania unayenisikiliza, naomba usipuuze. Na tamko alilolisema Yesu kwangu, niwaambie Watanzania popote walipo, watubu na watoto wao kwake Yesu, waombe. Kila mmoja na familia yake popote alipo, yupo kwenye gari aombe, Anapopata taarifa aombe. Mitandao kijamii itangaze ili jambo ni la taifa, si la kuzembea. Ndugu zangu, sijatunga kutafuta kitu fulani, hapana. Nawaambia ukweli. Hili ndilo ambalo kubwa nimepewa niseme na Watanzania wote. Na nataka niwaambie, mtu yeyote ambaye ni mwaminifu mbele za Mungu akiwa popote duniani, hata kama Tanzania, hili naloomba, ana uwezo wa kusema Mchungaji Yohana William wa kanisa Neno la Unabii alisema kweli. Ana uwezo wa kuona, kwa sababu Yesu hawako wawili. Dunia zima Yesu ni mmoja na Mungu ni mmoja. Mungu ana makusudi makubwa. Kama una mashaka na Mungu, naenda kukupeleka kwenye andiko la kukutoa kwenye mashaka, nisidaiwe damu yako Tanzania. Na kupeleka kwenye andiko la kukutoa kwenye mashaka ya Mungu. Tufungue Yohana 17. Yohana Mtakatifu 17 na mstari wa 3. Unasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Narudia, Yohana 17 mstari wa 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ondoa mashaka kabisa. Huyu ndio Mungu wa Tanzania. Ndiye aliyemkabidhi Yesu Tanzania, ni mali yake. Na ndio maana ana kibali cha kumtokea mtu yoyote amtakaye na kumfunulia anayoyataka kwa nchi ya Tanzania. Watanzania, Watanzania, naomba tubadilike. Naomba tubadilike. Waangalieni hao watu wawili. Haya maneno nayoongea hapa, watafutwe. Lazaro ni mzima, askofu mstaafu wa Assemblies of God TAG, popote alipo atafutwe, aulizwe. Hajawahi kupewa habari nilizosema hapa. Atafutwe Marendeja Makashi, atafutwe kwenye YouTube pia yupo, lakini atafutwe, aulizwe, je, ni kweli Yesu amemtokea? Ni kweli Yesu amemwambia? Au mimi mchungaji Yohana nampamba kwa sababu anaongea mambo ya imani? Wapendwa, si jambo la dini na dhehebu, ni jambo la taifa zima. Kwenye ujumbe huu naenda kukuonyesha kitu ambacho Mungu aliwahi kufanya wakati wa Agano la Kale. Tufungue kitabu cha Yona 2, Yona 2. Tuone kitu hapo. Yona 2, twende Yona 3, tuanze mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, Yona 3 mstari wa kwanza. Neno la Bwana likamwijia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa ni mji mkubwa mno, na ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mjini mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata mdogo.
Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kule na kuketi katika majivu. Mstari wa 7, naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme mkuu, mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaiache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. 9. Ni nani ajuae kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili asiangamizwe, ili msiangamizwe. Bwana asifiwe. Haya niliyokusomea ndiyo Bwana aliyoniambia tunapaswa kufanya taifa lote. Haya ambayo nimekusomea kwenye kitabu cha Yona ndicho tunachotakiwa kukifanya taifa lote. Waninawi walipewa habari. Sikiliza nikwambie Mtanzania, nikwambie kiongozi wa nchi, niwaambie wakuu wa nchi. Huyu mfalme wa Ninawi alipewa habari na mtu kama mimi. Nimewaita waandishi hawa ni kwa sababu siwezi kwenda kila mahali, lakini vyombo hivi vitapeleka taarifa kila mahali kwenye nchi ya Tanzania. Na tukikubali kwa pamoja kama hawa wenzetu walivyokubali kwa pamoja. Na mimi naongea hapa leo ni siku ya 4, nipo kwenye maombi na kanisa hili mnaloliona hapa. Wote tumefunga tangu tarehe 2 mwezi wa kwanza 2023 tumeingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba Tanzania tupate kutubu kwa Yesu. Tupo hapa, lakini leo ninakutangazia Mtanzania popote ulipo, ingia kwenye maombi. Huyu mfalme alisikia kwa watu kama mimi, alimtumia ni Yona. Leo Yona wa Tanzania ni sauti hii unayosikia na ya mwingine anaoongelea habari la taifa hili. Nataka niwaambie, hizi ndizo habari za maana kuliko habari zozote.